Kwa uzee wangu nilionao mpaka sasa huenda nisingekuwa na pesa ambazo napata mpaka sasa, lakini ni kwa sababu nipo karibu na Diamond Platnumz, ndo maana kwa sasa napata madili mpaka kumaliza huu mwaka nitakuwa na madili zaidi ya 10. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya nipo karibu na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mtu ambaye amenifanya niweze kufurahia maisha, kwa sababu kama singekuwa Diamond Platnumz haya madili yote nisingeweza kuyapata. Kama unavyoona napata makampuni mbalimbali nafanya nao kazi, lakini yote wameniamini kwa sababu ni Diamond Platnumz. Lakini ni kwa sababu kuna maneno fulani naweza kuyazungumza, unaweza kuchukulia kwamba najipendekeza, lakini ndo maisha yako hivyo, kwa sababu kama singekuwa Diamond Platnumz na umri wangu ambao ni uzee nisingekuwa naweza kuishi mjini. Lakini Diamond Platnumz amenifanya niweze kuaminika na makampuni mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo ameniweka au kutokana na jinsi ambavyo ameniamini. Kwa hiyo makampuni mengine yananiamini kwa sababu ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo nipo tayari niitwe chawa wa Diamond Platnumz, niitwe mjusi wa Diamond Platnumz, lakini yote kwa yote ni kwa sababu napambania tonge, na pia umri ambao ninao ni umri ambao natakiwa niwe nyumbani na ni sina hela, lakini kwa sababu ya kuwa karibu na ua lazima utanukia harufu ya ua, ndio maana nipo karibu na Diamond na ndio maana kwa sasa nafurahia. Lakini kuna baadhi ya wasanii hawapendi kuona nafanikiwa, ndio maana kuna wasanii wengine wananitukana, wananisema vibaya, lakini sijali kwa sababu hawajui maisha ambayo nimeyapitia mimi, au hawajui sehemu nilipopita, au hawajui changamoto ambazo ninazo katika familia yangu. Kwa hiyo nipo tayari kumpambania Diamond, nipo tayari kukubali lawama zote ambazo nitaitwa, lakini madili yote ambayo nayapata mpaka sasa ni kwa sababu ya kuaminika na Diamond Platnumz, au ni kwa sababu nipo karibu na Diamond Platnumz. Hayo ndio maneno ya Baba Levo ambaye ameweza kuyazungumza katika akaunti yake ya Instagram baada ya kuweza kukanusha na kudai kwamba kwa sasa madili anayoyapata ni kwa sababu ya kuwa karibu na Diamond Platnumz, na pia ni kwa sababu ya kuaminika na Diamond Platnumz, kwa sababu kama asingekuwa Diamond Platnumz mpaka sasa hayo madili au dili hata moja asingeweza kupata, lakini kwa sababu yupo karibu na Diamond Platnumz ndo maana madili yanakuja kwake na yanamwagika kwake. Kwa hiyo ni kwa sababu na ndo maana anajipendekeza zaidi au anakubali kuita chawa Baba Levo kwa sababu ya kile anachokipata. Na tufahamu katika maisha kila mtu anapambania aweze kupata tonge. Kwa hiyo huenda Baba Levo anafanya kitu sahihi kuweza kuzungumza maneno huku akidai kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameweza kumsaidia na pia ni mtu ambaye ameweza kumfuta maisha ambayo ameyapitia, kwa sababu tukiangalia Baba Levo picha za zamani na sasa hivi ni picha ambazo zina utofauti. Na pia kwa kawaida Baba Levo kwa sasa wasanii ambao wameweza kuimba nao kwa sasa wafanyi vizuri, lakini ukiangalia Baba Levo kwa sasa yeye anafanya vizuri ni kwa sababu yupo katika kampuni ya Wasafi na pia ameweza kubustiwa zaidi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda ndo maana ameweza kukubalika na watu mbalimbali na pia kukubalika na makampuni mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo ameaminika au kwa jinsi ambavyo yupo karibu na Diamond Platnumz. Na pia tufahamu kwamba Baba Levo anafanya kazi kwenye media ya Wasafi, na ndio maana huenda ndio kwa sababu anapata madili mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo amekubalika au jinsi ambavyo amekuwa karibu na Diamond Platnumz. Na pia nanukuu alichokizungumza kwamba unapokuwa karibu na mtu aliyefanikiwa lazima nawe ufanikiwe, hata kama hutofanikiwa kama yeye, lakini lazima na wewe ufanikiwe. Mfano akatolea mfano kama Rayvanny, akatolea mfano kama Mbosso, akatolea mfano kama Lavalava, wote wamefanikiwa kwa sababu wapo karibu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ameweza kuvizungumza au vitu mbalimbali ambavyo ameweza kuzungumza akiwa anadai kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameweza kumfanya aweze kutoka katika changamoto alizokuwa nazo, na ndio maana amekubali kuitwa chawa, na ndio maana amekubali kuitwa nani, imradi tu aweze au imradi tu anajua anachokipata kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, au ni kitu ambacho natakiwa kuheshimu mtu ambaye anakusupport ili uweze kufanikiwa, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kumsupport akaweza kuheshimu unachokifanya au akaweza kuheshimu kwa kile anachompatia. Kwa hiyo Baba Levo hajakosea kwa kile anachokifanya, lakini wewe ambaye unanisikiliza, kama una maoni unaweza kudondosha maoni yako, lakini Baba Levo anadai kwamba Hawezi kutoka Wasafi kwa sababu anajua kitu ambacho kimeweza kumsaidia au ni kitu gani, au anafahamu kwamba mtu ambaye ameweza kumsaidia ni Diamond Platnumz mpaka kutoka kwenye dhiki alizokuwa nazo. Kwa hiyo pia anakubali kwamba hatua aliyopo mpaka sasa ni hatua ambayo Diamond Platnumz aliyomfikishia, na pia ameweza kuzungumza kwamba watoto wake wameweza kulipiwa na Diamond Platnumz ada, lakini na ndio maana anakubali kwamba nipo tayari kuitwa majina yoyote, nipo tayari kuitwa chawa, nipo tayari kuitwa siwe nani, imradi tu najua napata nini kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Baba Levo ameweza kukanusha na kudai kwamba kwa sasa anapata madili mbalimbali kutokana na kuwa karibu na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz pia ni msanii pekee ambaye ameweza kusaidia watu mbalimbali kama tunavyofahamu. Harmonize hata kama yupo nje na Wasafi, lakini ametolewa na Diamond Platnumz. Pia Diamond Platnumz anasaidia watu mbalimbali ambao wanafanya kazi katika kampuni ya Wasafi. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni mtu ambaye unatakiwa kumheshimu, ni pia ni mtu ambaye unatakiwa kumpa big up kwa sababu ameweza kuwasaidia watu mbalimbali katika swala la maendeleo au katika swala la kufanikiwa. Kwa hiyo ni njia mojawapo, sio kila mtu anaweza kumsupport akaweza kuheshimu kile anachokuwa umempa, lakini Baba Levo anaonesha support ambaye anapewa na Diamond Platnumz akiwa bado hajafa, kwa sababu watu wengi tunaamini kwamba mtu akishafariki ndio ana umuhimu zaidi wa kumpa kile kitu ambacho alikuwa amekupa, lakini Baba Levo anaonesha kile ambacho amepewa mpaka kwa sasa. Diamond bado ni mzima, kwa hiyo anaonesha kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kumsaidia. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana, kwa sababu Baba Levo anaheshimu kile kitu ambacho ameweza kusapotiwa na Diamond Platnumz. Wewe ambao unanisikiliza, una maoni gani kuhusu kile ambacho Baba Levo amekizungumza, au una maoni gani kile ambacho Diamond anakifanya kwa watu mbalimbali ambao kwa sasa wamefanikiwa na pia kwa sasa wanaendelea kufanikiwa zaidi, mfano kama Zuchu. Zuchu sasa hivi anaendelea kufanikiwa ni kwa sababu ya Diamond Platnumz, sio kwa nguvu zake. Ni Diamond Platnumz ndio ameweza kumfanya Zuchu mpaka sasa hivi kuweza kufika hatua ambayo amefika. Kwa hiyo dondosha komenti yako, lakini ni vizuri zaidi kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinatoka katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Tupo kwa ajili yako na lengo ni kuweza kukufikishia habari ambazo zitaweza kukupa mawazo chanya na pia zitaweza kukupa ujumbe fulani ambao utaweza kusikiliza kwa kile ambacho kina trend zaidi mtandaoni. Asante kwa kunisikiliza, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali zinazo trend mtandaoni. Asante.